Appointment anajiona yeye sasa yeye atanijua mimi nani. Kwa hiyo sisi ni watumishi wa watu. Katika utumishi wa watu mahusiano ni jambo zuri sana. Sasa ukijipandisha nusu ya unataka kukaribia mbinguni kwamba umepata uteuzi, wewe nani wewe nani, hutatumikia watu. Naombeni sana, upole si ujinga hata kidogo. Upole sio ujinga. Upole saa nyingine ndiyo maarifa. Unatulia, unalifikiri jambo mara mbili mara tatu kabla hujatoa maamuzi, kabla hujatoa kauli. Kwa hiyo naomba mkatulie, mtumikie watu. La tatu amelisema vizuri sana Makamu wa Rais, reforms. Tunachotaka ni mabadiliko tunayoahidi watu. Tunaahidi mambo mengi. Twendeni tubadilikeni, tubadilikeni. Tutakapowachambua hapa nitawaambia mabingwa wa reform, na pengine mmoja nimseme hapa, Mchengerwa kwa mfano. Nilipompeleka utumishi mwanzo ninamteua, kaingia na kasi ya pa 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 pa, kelele zikawa nyingi. Nikasema labda waziri wangu naye kazidi kapandisha mabega, mpeleke michezo. Kaenda michezo, kazi aliyofanya mmeiona. Kaacha kazi nzuri sana sana sana. Katoka michezo nimempeleka utalii. Mipango aliyoiweka sekta ile, nani anakwenda utalii? Angela. Sekta ile ukenda ukifata yaliyowekwa, utalii inakwenda kupanda hivi, inakwenda kupanda hivi. Hassan yuko pale mzuri sana, amefanya kazi vizuri sana na waziri, wameweka mipango mizuri sana. Kwako ni kusimamia utendaji, yatekelezwe yale ambayo yamewekwa, tupandishe sekta yetu ya utalii. Sasa nimempeleka TAMISEMI. Mwakani kuna kivumbi, na mimi nakujua, najua unaweza. Kivumbi kile kinafanana na kifua chako, najua unaweza. Kwa nimekupeleka TAMISEMI ni kazi kazi, ili mwakani tuseli vizuri. Sasa mengine sitaki kuyachambua hapa. Wanasema usimwage mtama kwenye nini? Kwenye ndege wengi, si ndio? Sasa mtama wetu tutachambuana hapa ndani tukibaki kikao kazi. Waliobakia naomba niwashukuru sana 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 kwa kutunga mkono kwenye shughuli hii. Na nilikuwa nanongonezwa pale, kuna picha, kuna picha. Nikamwambia picha ni moja tu. Watu wote tutafutieni pahali tujipange hapo, ipigwe picha tuende. Watu wanakwenda Ijumaa kuwahi, na wengine wanawahi makazini, wengine wanawahi safari, lakini na sisi tuwahi kikao kazi hapa.